Wakati tukisubiri wikendi hii ikiwa ni wiki ya kimataifa, Simba dhidi ya Horoya, Yanga dhidi ya US Monastir, zote hizo zilipigwa ugenini katika mechi za kwanza na walipoteza Watanzania hao. Safari hii ni hapa nyumbani kwa Mkapa. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, amesema ni muhimu kwa mashabiki kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mkapa kushuhudia kazi dhidi ya US Monastir. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Jumapili, ambapo kwa sasa tiketi zinaendelea kuuzwa. Kwenye muda wa hamasa, mashabiki wa Yanga wamepata fursa ya kuzungumza na wachezaji wa timu hiyo kwa njia ya simu, ambapo Kamwe akasema mashabiki wana nguvu kubwa na wanahitaji umoja na uwanja wa Mkapa kwa ajili ya mchezo wao ambao una tiketi ya kutinga robo fainali katika kombe la shirikisho. Anasema tuna kila sababu ya kufanya vizuri, hasa ukizingatia tutakuwa nyumbani. Kikubwa ni kila mmoja kujitokeza kwa wingi na kupata tiketi yake mapema. Mchezo utakuwa mgumu, lakini baadhi ya wachezaji wako vizuri na benchi la ufundi lipo tayari kwa ajili ya kutoa burudani na ushindi ndani ya dakika 90. Mechi ya mwisho ya kombe la shirikisho, Dar es Salaam Africans walishinda bao 2-0 dhidi ya timu ambayo walicheza nayo na wakatoka sare wakiwa ugenini katika mchezo wa kombe la shirikisho. Hata hivyo, Yanga katika mechi ya mwisho ya kombe la shirikisho walifanya vizuri sana na kuonyesha kiwango bora, na nikwambie tu kwamba katika mchezo ule ambao Yanga wenyewe walifanya mabadiliko makubwa kuanzia kuonyesha uwezo bora na back to back ya mchezaji Jesus Morocco, na zaidi ni kwamba katika mchezo wao kocha pia Nabi amesema hatorudia makosa. Ni Nasri Nabi huyo kocha ambaye amesema kuwa hatarudia makosa kwenye mechi yao dhidi ya US Monastir kwa wachezaji wa timu hiyo kusaka matokeo mapema, jambo litakaloongezea nguvu ya kujiamini na kucheza kwa utulivu. Timu hiyo inashiriki kombe la shirikisho Afrika ikiwa hatua ya makundi inasaka pointi 3 ili kufikisha malengo ya kutinga hatua ya robo finali na pointi 7 kwenye kundi D baada ya kucheza mechi 4, na kituo chake kinachofuata ni dhidi ya US Monastir, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja Mkapa Machi 19, akiwa ametoka katika kumbukumbu ya kushinda na kufungwa katika mchezo wa kwanza bao 2-0. Akizungumza na wanahabari, Nabi alisema kuwa kuna ugumu kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na kila timu inahitaji ushindi, hivyo watahitaji kupata matokeo mapema kuongeza nguvu ya kujiamini. Ikiwa watakutana na timu imara ambayo inahitaji matokeo, ni lazima wafanye kazi kubwa kwenye kutumia nafasi, hasa zile za mwanzo zitakazowafanya wawe imara na kupata matokeo mazuri. US Monastir ni timu imara na wachezaji wazuri, hata wachezaji wao pia ni wazuri, hivyo makosa ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita watafanyia kazi, alisema kocha Nabi.